Tutazindua upya chanjo ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu imethibitika pasi na shaka chanjo ile ni salama na ni ina ufanisi wa kuwakinga watoto wetu wa kike wasipate ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo Dr. Makuwani uko hapa, nafahamu chanjo iko chini ya idara ya kinga. Nilielekeza tarehe 26 Oktoba, nasubiri siku ya kuzindua rasmi, kurelaunch national campaign ya kutoa chanjo ya kuwakinga wasichana dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kama serikali hatuwezi kukubali kuona Watanzania takribani 26 kila mwaka wanafariki kutokana na saratani, na kati ya hao asilimia ngapi ni saratani ya mlango wa kizazi?
Karibu 21.
Karibu 21. Kwa hiyo wengi wanaofariki, nimesema 66, kwa hiyo 21 katika wale 66 wanaofariki ni wa saratani ya mlango wa kizazi. Tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kwamba tumepata maendeleo ya science, ya teknolojia, tunao utaalamu, lakini bado tunabaki uoga, kudanganyana, kuogopeshana. Hapana, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kwenye jambo hili nitalivalia njuga na nitumie fursa hii kutoa rai kwa wazazi na walezi wenzangu. Tutakapozindua tena zoezi hili la saratani ya mlango wa kizazi, la chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi, kuwa wa kwanza kuwatoa mbele watoto wetu kupata chanjo hii. Nyie wenyewe ni mashahidi. Tulikuwa tuna sita kuhusu chanjo ya uviko 19. Lakini baada ya kuelimishana, kuhamasishana, wengi tumepata chanjo ya uviko 19. Lakini si tunapata maambukizi ya uviko 19. Tunaumwa, tunalazwa kitandani, hatulazwi vitandani, hatulazwi kwenye maoksijeni, wala hatulazwi ICU. Unasikia kahoma kadogo, utasikia kamafua kadogo, lakini unaendelea na shughuli zako. Na hiyo ndiyo maana ya chanjo. Nitumie fursa hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kutuamini na kuelewa na hadi kufanya uamuzi wa kupata chanjo ya kujikinga na corona, na hivyo kuifanya nchi yetu kushika nafasi ya pili kati ya nchi 34 barani Afrika ambazo zilikuwa nyuma kwa upande wa chanjo ya uviko 19. Asanteni sana Watanzania. Asanteni sana watumishi wote wa afya ambao mmeifanya kazi hii. Asanteni sana wadau wetu wa maendeleo ambao mmetuunga mkono kwa kutupatia chanjo, kwa kutupatia rasilimali fedha, tukafanya kampeni za nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, chumba kwa chumba, hadi tumepata mafanikio haya. Kipekee ninampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake wa kishujaa wa kusema na ruhusu chanjo ya uviko 19 katika nchi yetu, na akaonyesha kwa mfano na matokeo leo tumeyapata. Kwa hiyo ndugu zangu, chanjo hizi za kukinga magonjwa zimefanyiwa tathmini na tafiti za kutosha kwamba ni salama kwa maisha yetu. Kwa hiyo wakati tunawashukuru wenzetu hawa wa Clinton Health Access Initiative CHAI kutupatia mashine hizo 50 kwa ajili ya kutibu mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi, sisi pia kama serikali tutaongeza hizi mashine. Ndio maana nimemuuliza mwakilishi wa RMO hapa mkoa wa Dodoma, wana vituo vya kutoa huduma za afya 469, lakini vituo vinavyoweza kufanya kupima, kutoa matibabu ya mabadiliko ya awali ya saratani ni 44, akanambia zenye mashine ni 19. Kwa hiyo mkurugenzi, hapa ninachokiagiza, ninachokielekeza, twendeni tukatafute fedha. Najua fedha Wizara ya Afya zipo. Twendeni tukanyang'anyane fedha za semina, fedha za matamasha, Tuhakikishe mashine hizi zinapatikana katika vituo vyote vya afya, health centers, hospitali zote za halmashauri pamoja na hospitali za rufaa za mikoa. Na bahati nzuri tumeambiwa na wenzetu kwamba vipimo hivi wenzetu wametusaidia kunegotiate bei, bei imepungua mpaka shilingi dola 900. Hatuwezi kushindwa chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye linapokuja suala la afya ya uzazi mama na mtoto ndicho kipaumbele cha rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nataka mashine hizi ziwepo katika vituo vya afya vyote, hospitali za halmashauri zote pamoja na hospitali za wilaya. Lakini kuwepo kwa mashine ni jambo moja. Jambo la pili ni lazima tutoe mafunzo kwa watoa huduma za afya ili waweze kuwahudumia watu wetu vizuri. Kwa hiyo hapa lazima tuende na seti ya kuskrini, ya kugundua saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti. Lakini seti ya pili, ukishagundua nani atafanya matibabu ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi. Lakini ya tatu, pale ambapo tunataka kwenda katika matibabu ya juu ambayo yanafanywa na hospitali zetu kubwa ikiwemo hospitali za rufaa za mikoa. Na mimi jambo ambalo limenifariji kwamba kipimo hiki cha sasa thermoablator ni kina ufanisi mkubwa mara 60 kuliko kile cha awali cryotherapy. Hiki unatibiwa ndani ya sekunde 20 umepata majibu, tiba imekamilika. Lakini kile kingine tulikuwa tunaambiwa ukishafanyiwa kaa siku 21 hakuna kukutana na baba. Hiki nimeambiwa ukimalizwa leo mchezo leo leo unaanza. Kwa mambo yake mazuri, si ndio jamani? Kwa kipimo hiki ni kizuri wala hakiogopeshi. Muhimu tutoe elimu kwa wananchi. Kwa hiyo nataka tuendelee kuhimiza wananchi kupima saratani ya mlango wa kizazi. Tufanye kila tunapoandaa, waheshimiwa wenzangu, RSHMT, CHMT, kunapokuwa tuna maonyesho makubwa, tusikose mambo makubwa mawili matatu: kuchangia damu, kupima saratani ya mlango wa kizazi na matiti, pamoja na kutoa chanjo dhidi ya uviko 19, pamoja na kupima ukimwi. Kwa hiyo haya mambo lazima yawe integrated katika matumizi na shughuli zetu za kila siku. Lakini kubwa ambalo nataka kuliona, sisi pale wizarani tumegawa idara ile ya kinga, imetoa idara ya afya ya uzazi mama na mtoto. Kwa hiyo tutawapima, na mimi nilikuwa nawaambia malalamiko mengi ya Watanzania kuhusu huduma za afya ni huduma za kina mama wajawazito na watoto. Kwa hiyo Dr. Makuwani, lazima mjipange, lazima mje na ubunifu na mikakati gani ambayo itapunguza malalamiko kutoka kwa Watanzania kuhusu huduma za afya ya uzazi mama na mtoto. Kwa hiyo tumeamua kuunda kila kitengo ili sasa mshushe, mjipange kuanzia chini, ngazi ya zahanati, ngazi ya kituo cha afya, ngazi ya hospitali ya halmashauri, ngazi ya hospitali ya rufaa ya mikoa. Tuangalie, je, tunao watoa huduma wenye uwezo na ujuzi na sifa za kutosha? Ni wachache najua, lakini je, wana uwezo, ujuzi na sifa za kutosha? Je, tunavyo vifaa tiba kwa ajili ya mama na mtoto? Tuna mama mjamzito akienda kupimwa, nataka kujua vifaa vyote, ana vipimo vyote anavyotakiwa kupimwa vipo? Je, kama kuna dawa mama mjamzito na mtoto, dawa zote zipo? Na tunataka tuzidisplay, tuwaambie Watanzania, ukiewa mama mjamzito lazima uhakikishe unapimwa wingi wa damu, lazima unapimwa maambukizi, lazima upimwe pressure. Lote haya ndio nataka kuyaona. Idara hii haitakuwa ni idara ya kulala, kwa sababu masuala ya afya ya uzazi mama na mtoto ni masuala ambayo mimi kama waziri wa afya ninayapa kipaumbele kikubwa, lakini bahati nzuri na rais wetu Samia Suluhu Hassan anayapa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo najua ni idara mpya, lakini Tunataka matokeo haraka, ikiwemo kuskrini masuala ya saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Tunawaona tu mnawaachia Ocean Road. Nyie ndio wizara, nyie ndio mtupe takwimu. Niambieni zahanati ngapi zinapima screening kwa wiki? Wiki hii wameskrini watu wangapi tunataka kuona kwenye mfumo? Mwezi huu wanawake wangapi wamefanywa screening ya matiti, saratani ya matiti? Wangapi wamepewa matibabu ya awali? Wangapi wamepewa rufaa? Ndiyo kazi ya hii idara mpya ya huduma za mama na mtoto.
Vifaa ambavyo tunavikabidhi leo, teknolojia hii ya kutumia thermal ablazers
Jina ya kifaa Thermo
ni teknolojia ambayo inaongeza ufanisi, inapunguza muda vile vile kwa watendaji kazi, inapunguza gharama kwa vituo takriban 60%, uchunguzi uliofanyika umebainisha, lakini vile vile unapata majibu ya kipimo chako papo hapo.
niandikie hapo.
Sawa? Na kuna pati ya mwisho ambayo Mheshimiwa Waziri atahitaji yeye kwenye shughuli za nyumbani mama unaporudi. Sawa sawa.
Na sekunde 30, sekunde 20.
Sawa. Na huduma hii unapewa katika sekunde 20. Kwa hiyo
Hapo tayari umeshafanywa screening lakini, si ndio?
ndio hapo umeshafanyiwa screening.
Kwa hiyo hapo inakuwa sasa ndio treatment ya lension.
Ndio. Sawa.
Na mnakataa tu kunipa PhD ya udaktari. Basi.
Mheshimiwa, mimi nilishakupa PhD yako tangia wakati ule wa mwanzo. Sawa. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa ninazungumzia kuhusu vifaa ambavyo tunavikabidhi leo, ya kwamba kuna nafasi ya kupanua huduma mpaka vituo 50 ambavyo wizara mtavichagua kulingana na mahitaji mtakavyoyaona, lakini vituo 50 vya afya ya msingi vinaweza vikafaidika kutokana na vifaa tunavyovitoa leo.
Hamtaki tu kunipa, watu wa afya very selfish. Afuani, hamtaki kabisa. Haya, nipe nipate. Tuandike hiyo ya reproductive.
Kuongezea zaidi ya vifaa na gharama ambazo serikali inaweza ikafaidika, lakini pia taasisi imeweza kufanya majadiliano na imeweza kuwashawishi wale ambao wanatengeneza reagents za kupima DNA kwa ajili ya kutambua saratani hii ya mlango wa kizazi, na wamekubali kushusha gharama, na wengine wameshusha gharama mpaka 50%. Maana yake ni nini kwetu sisi kama taifa? Maana yake ni kwamba sasa hivi tunaweza vile vile kuboresha hata huduma za upimaji wa wakina mama ambao wanashukiwa huenda wana saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo hizi taarifa zipo Mheshimiwa, na inawezekana vile vile kuzipata na serikali ika benefit from. Swala la tatu ni kwamba pamoja na kwamba tumesaidia na tumeweza kupunguza gharama hizi za vifaa pamoja na diagnostic, lakini kuna eneo la tatu ambalo ni la dawa zinazohusika kwenye kutibu saratani, kwa sababu tunatambua ya kwamba wagonjwa wengi wanashindwa kupata matibabu haya kwa ajili ya gharama. Kwa hiyo kuna utaratibu unaoitwa Cancer Access Pricing ama CAP, ambao vile vile wale watengenezaji wa dawa takriban dawa 37 Mheshimiwa Waziri, ambazo zinaweza zikatibu saratani mbalimbali, wamekubali vile vile kushusha gharama ya dawa hizo, na Tanzania inaweza ikawa moja ya nchi ambazo zinaweza zikafaidika. Sisi kama taasisi ya Clinton Health Access Initiative kama CHAI tuko tayari na tunaahidi Mheshimiwa Waziri kufanya kazi pamoja na wizara yako na taasisi husika kuona jinsi gani ambavyo Tanzania inaweza ikafaidika na hii michakato yote. Ninapenda tena Mheshimiwa Waziri kukushukuru kwa kutenga muda kuja kukubali kupokea vifaa hivi kwa niaba ya wizara. Lakini vile vile ninaomba kuwashukuru uongozi wa wizara, uongozi wa mkoa na uongozi wa taasisi ya Makole kukubali kujumuika pamoja na sisi kushuhudia utoaji wa hivi vifaa vya thermoablators ambavyo vitatumika kwa ajili ya matibabu ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi. Ninaomba kukushukuru sana Mheshimiwa. Asante sana.